Karibu tena. Ukabila ni jambo ambalo mara kwa mara baadhi yetu hufikiria kabla ya kumsaidia mtu, lakini kwa familia moja katika kaunti ya Machakos, kabila ni ulimi tu. Daktari Charles Mulli na mkewe Esther wamewalea zaidi ya watoto 8,000 katika miaka 25 tangu waamue kuwasaidia wasiojiweza, na ukifika kwenye boma lao, ndimi na majina ya pili tu ndio yanayotofautisha kabila 34 zilizoko. Niliwatembelea siku chache zilizopita na hii hapa taarifa tuliyokuandalia. Ni taswira tuliyoipata katika boma la Daktari Charles Mulli na mkewe Esther, watoto zaidi ya 700 wanaojumuika pamoja katika kila namna, hata huwezi kujua ni wa kutoka eneo gani la Kenya.
Hey, umekula mpaka ukajipaka chakula kabisa.
Wazazi wanaowafahamu ni hawa wawili ambao wanahakikisha hawakosi chochote: malazi, elimu na chakula. Daktari Muli alipata dira ya kuwasaidia watoto waliotelekezwa au kudhulumiwa mwaka wa 90, miaka 4 baada ya vijana wa kurandaranda mitaani kuiba gari lake alipoingia kushughulikia biashara zake katika jumba la Nyayo.
Ma street boys sikuwapatia chochote, hata mkate sikuwanunulia. Basi ikanikumbusha wakati wangu wa zamani, vile nilikuwa nikitabika nikiwa kijana mdogo.
Mkewe anasema mambo hayakuwa rahisi, haswa kutokana na jinsi walivyokuwa na watoto wadogo ambao walikuwa hawaelewi watoto zaidi walitokea wapi.
Nikawaeleza hao watoto hawana wazazi na sisi ndio wazazi wao, na ninataka muwapende kama ndugu zenu.
Kulikuwa na toys, dollies and nyumba yetu ilikuwa smart sana, lakini kulete hawa watoto wakaribu vyoo, kupanda huko juu na miguu, kupanda juu ya mahali unaketi vizuri, wanapanda juu.
Tunaenda kwa wasichana.
Esther akawa mama, mwalimu na hata muuguzi kwa watoto hao kutoka pembe mbalimbali za nchi waliofika kwake, kila mmoja na taabu zake.
I had no hope of going on with my education because my mother, my single mother, she had no ability to take me to higher learning.
Like me, had lost hope for life. I didn't see like life had any other meaning because now you see your parents are helpless. You can't rely on anybody.
Teresia Kafura anatabasamu sasa akinieleza jinsi alivyokutana na Daktari Muli, lakini vita vilivyomfikisha katika kambi ya wakimbizi mjini Eldoret baada ya uchaguzi mkuu wa 2007 vilimpa uoga haswa na watu wasiotoka kabila lake.
All of the people who are living in the IDP camp were Kikuyus. And that time, Kenya, it was like tribe was the first thing for one to consider. But he was a Kamba. The first thing that we were like, oh, this man is not from our tribe and yet he's helping us.
Clyde Otieno naye alishangazwa na jinsi wakati huo huo baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2007 ukarimu wa mtu mmoja kutoka jamii ya Kikuyu ulimpa nafasi ya kupata matumaini mapya maishani.
He was called John Maina. There he comes and he helped every one of us without considering these are Kikuyu, these are Luo. He gave us equal opportunity.
Wanapokaa pamoja kupiga gumzo, watoto hawa wanamjua tu baba mmoja, na hapa hata dini si hoja.
Tunapewa time ya kusali na pia siku ya Ramadhani ikifika tunashughulikiwa.
Daktari Muli aliuza mali yake yote ili aweze kupata ardhi na namna ya kuwalea watoto waliowaokoa, na kufikia sasa kuna makabila 34 ya watoto walioko katika maboma yake katika maeneo mbalimbali ya nchi.
Damu yetu haina utofauti, hata ulimi vile ilikuja ikakatika ni kwa vile watu waliishi sehemu mbalimbali na nchi vile inaendelea kuja.
Mambo ya ukabila itaangamiza nchi yetu na tutakuwa masikini, umasikini kabisa utaingia kwa sababu hatupendani.
Watoto wanaoendelea kuwalea nao wamechukua mtazamo wa baba na mama Muli kabisa kutokana na mafunzo wanayopata.
Dad was to help people from his tribe. I could not be there.
Kila ambacho watu wanafaa kuelewa ni kwamba shida ni ile moja tu. Ikiwa Mkikuyu analala njaa, kuna Mjaluo analala njaa, kuna Mkamba analala njaa, hata ingawa tunaongozwa na Mkikuyu.
Kama tunaweza pata some leaders ama viongozi ambao wana mtazamo kama wa Mr. Muli, mtazamo ambao mambo na ukabila tunaweka kando, tunasaidia.
Umaskini tunaweza kuangamiza kabisa.
Hakuna mtoto wala mfanyikazi tuliyoongea naye hapa ambaye alilalamikia ubaguzi wa aina yoyote, na wosia wa Daktari Muli ukawa huu.
Tufunike masikio yetu sauti zile za wanasiasa ambao wanasema tupigane, wanasema tunaonewa, ya kwamba kuna kabila inapendwa. Tusisikie hiyo mambo.
Watoto waliofika hapa miaka ya 90 sasa ni watu wazima wanaojisimamia, na baadhi yao waliathirika na vita vya kikabila wakati huo, lakini ukarimu wa familia hii ilipoza vidonda vyao kama vile inavyoendelea kufanya na wale ambao wanaathirika mara kwa mara na vita vinavyoweza kuepukika.